Kiza siku chache sana kabla ya kwenda kwenye mechi kubwa ambayo itafanya maamuzi ya Young Africans msimu huu kwenye ligi ya mabingwa. Ndoto za kila mwananchi, ndoto za kila mwanayanga ni kuingia group stage. Nilisema juzi na narudia tena, hii ni zaidi ya do or die. Heshima ya Young Africans itadepend na matokeo yetu dhidi ya El Hilal ya Sudan kwenye raundi ya kwanza ya ligi ya mabingwa. Wengi wangetamani tufanye promotion kubwa zaidi, tufanye jitihada kubwa zaidi, lakini kwa bahati mbaya wote mnafahamu mimi nimefungiwa kujishughulisha na mpira kwa maana ya kufanya kazi official ya usemaji wa klabu ya mpira hususan Young Africans. But kama mwananchi, kama mshabiki kindakindaki wa Young Africans, kama mtu ambaye nina ushawishi kwenye mitandao ya kijamii, nimeona nizungumze na nyinyi kupitia social media ili angalau kuhamasisha mechi kubwa dhidi ya El Hilal ya Sudan tarehe 8 ya mwezi ujao. Mabibi na mabwana, kazi yetu ni kwenda kushangilia. Tujiandae. Tumetengeneza namna ambayo bendera na kila aina ya chombezo linakuwepo kwa Mkapa siku hiyo. Tutahakikisha kwamba watakaokuja uwanjani sio tu wanakuja kutazama mpira, wanakuja kushangilia mpira. Kiufupi, Yanga tarehe 8 Oktoba inahitaji washangiliaji na sio watazamaji. Narudia, tunahitaji watakaokuja uwanjani wawe washangiliaji. Hatuhitaji watazamaji ambao wanatazama wanashangilia matukio tu. Kwa hiyo niwaombe mwanze kujiandaa na tutakuja vizuri, na nimeona twende na kauli mbiu ndogo fupi ibaki katika nafsi zetu washabiki, nafsi za wachezaji na kwa viongozi wetu. Tunakwenda na hii, iwe jua iwe mvua, ibaki hivyo hivyo. Twendeni hivi, iwe jua iwe mvua, hashtag zetu zibaki hivyo, iwe jua iwe mvua. Maana yake ni kwamba makundi safari hii ni wajibu, ni lazima. Slogan yetu tutakayokwenda nayo, iwe jua iwe mvua. Bas, that's it. Okay, wananchi, twendeni tujiandae. Tutapambania humu humu mitandaoni message inshallah, ili mradi tunafanya jambo kwa niaba ya mpira, kwa niaba ya Young Africans, lakini na kwa niaba ya nchi. Naamini hili halitawakwaza wengine kwa sababu na support my club and my country. Big up wananchi, kila la kheri.
Karibu Tanganyika Productions. Tunajihusisha na video production, audio production, graphic designing, CD and DVD duplications. Katika video production tunajihusisha na gospel music, wedding, documentaries, TV commercials, films and movies. Pia katika graphic designing tunajihusisha na banners, posters, flyers, logos and ID cards. Katika audio production tunajihusisha na music, radio jingles na mobile studio. Pia tunazalisha CD na DVD zenye ubora wa hali ya juu. Tanganyika Production, forward ever.
Kuwa wa kwanza kupata habari mbalimbali kitaifa, kimataifa, burudani na michezo kwa kusubscribe Tanganyika Online TV. Ukibonyeza neno subscribe, bonyeza alama ya kengele pembeni ili kupata kiashiria pale tu tunapokuwekea mapya kwenye chaneli yetu. Asante.